Imo, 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 imo.
Imo, imo. Himo.
Wachokonozi. Naam, naam. E bwana, hii ni Wachokonozi. Naam. Karibu sana kwenye mfululizo wa vipindi kutoka Wachokonozi.
Yeah.
Naam. Tunazungumzia ishu nzima ya saikolojia ya malezi. Hii imekuwa ni challenge sana kwa baadhi ya mfululizo au tathmini ya maisha tangu tulivyolelewa pengine. Watu wanauliza kuna malezi sahihi nje ya dini? Yani unajua kwa miaka kadhaa hapa wakati dini imeingia Tanzania au Afrika, watu wengi wakiwemo wazazi kwa vizazi viwili vitatu nyuma walipokea dini, na sisi watoto au wajukuu mababa zetu walilelewa kwenye dini.
Yeah.
Je, inawezekana kulelewa mtu nje ya dini na akawa na malezi I mean malezi bora, akawa na tabia nzuri ambayo iko sawasawa na jamii?
Kwanza mimi kwa upeo wangu hakujawahi kuwa na malezi bora ndani ya dini kwa sababu dini ni scam. Na kwa nini haijawahi? Yeyote atakayebisha na abishe kwa sababu hatumii akili. Dini haijawahi kuleta malezi bora kwa watu, ila dini imezidi kufanya kutengeneza wahalifu kwa sababu mafundisho yote ya kidini yamebebwa kwenye misingi ya uhalifu na mambo machafu.
Lakini nina ushahidi pia.
Yeah.
Nimelelewa kwenye dini.
Hujalelewa kwenye dini, umefugwa kwenye hofu ya public. Sio umelelewa kwenye dini. Ungelelewa kwenye dini ungekuwa padri. Hujalelewa kwenye dini, umefugwa kwenye hofu. Yaani wazazi wako walikuwa wanahofia wazazi wengine wasione watoto wao wako tofauti na watoto wao. Umeona?
Lakini imekuwa naambiwa kwenye vitabu vya imani hasa ya Kikristo, kuiba ni dhambi, kuzini ni dhambi, kudanganya ni dhambi na vitu vinavyofanana na hivyo.
Yeah.
Sasa inakuwaje ni dini iwe kitu tofauti?
Swali la msingi ambalo ningekuuliza wewe na wazazi waliokulea, waliokufuga, dhambi ni nini?
Ndio, ndio. Uasi wa sheria kwa mujibu wa Biblia ambayo zimo kwenye vitabu.
Sheria ipi? Kwa hiyo sheria ziko vitabuni. Sheria ziko vitabuni. That's why kuna legal law na common laws. Sheria ziko kwenye upeo wako wa akili.
Tunasemea mambo ya kiroho.
Umeona? Sasa yale sio mambo ya kiroho, ni vocabulary tu, watu wanaweka lebo na kuita mambo ya kiroho. Mimi ninavyoelewa dini haijawahi kulea watu. Dini imefuga watu kwenye upeo wa chini sana wa uelewa. Kwa sababu kazi ya dini ni kudhibiti usijipambanue. Na kazi ya dini ni kukufanya ufiti kwenye society, sio uishi kwenye ukuu wako. Ndio maana focus ipo kwenye usiibe.
Okay.
Kwa nini amri hazikuwekwa kwamba upevuke? Kwa nini kwenye hizo amri 10 zote zimekaa kwenye negation, negativity?
Kuna limitation.
Kwa nini zote ziko kwenye negativity? Usi, usi, usi. Kwa nini hamna amri inayosema utajirike, uimarike, uwe mkuu? Mbona hizo amri hamna? Yaani amri zimebase kwenye mambo negative tu. Hii sio amri,
Ziko kwenye yani perception kubwa ya amri 10 kukudhibiti.
ni negative, kukudhibiti.
Yani kama
Sawa, nimeuliza mara nyingi, nisiibe, sawa, nifanye nini? Basi nionyeshe nitajirike. Onyesha amri ya kutajirika inasemaje? Nisizini. Onyesha amri ya kutokuzini. Nisipozini nifanye nini?
wanasema uoe,
Nioe nani?
uwe na mwanamke
Kuja yupi? Kwamba kila mwanamke ni wa kuoa.
anayetoka kwa Bwana Mungu mwenyewe.
Bwana ni nani? Kwa hiyo Mungu ana wanawake ambao ameshawatumia, anawaletea watu wengine wanaowatumia.
Hapana, unajua wote kawaumba. Kawaumba.
Kama ameumba basi wote wanafaa kuwa wake za watu. Kwa nini hadi mke mwema atoke kwa Bwana? Kwa hiyo ina maana tayari Bwana ana makundi, ana wake wema na wake wabovu.
Kwa ana ubaguzi.
Ana ubaguzi, ni mshenzi. Yaani anatengeneza watu afu anawatengeneza namna wanakuwa tena na wanabaguliwa.
Lakini nadhani hapo kila mtu anakuwa na mtu wake wa kuishi naye kwa mujibu wa character au tabia kila mmoja.
Sasa huyo Bwana ni mbaguzi, inatakiwa watu wote tufiti sawia.
Kama yani vitu vyake viko perfect.
Mhm.
Inaonesha kwa maelezo yao, inaonesha kwamba huyo bwana wanayempambanua ni mtu anayefanya project zake zikiwa na mauzauza, yani hazitimii.
Mm. Mm. Kwa anasubiri sisi tuzikamilishe.
Yani anaumba watu, afu anaumba mtu wa kuwatendesha dhambi, afu anaumba mtu wa kuwaokoa. Yani project zake hazieleweki. Ni chai maharage.
Mm. Ese.
Umeona bwana?
Tuje kwenye issue ya malezi sasa.
Yes.
Nje ya dini kuna malezi sahihi?
Dini, mimi narudia tena na tena, dini haijawahi kuwa na malezi.
Mhm.
Ndio maana watu wenye dini wanaapa kwa viapo vya misafu na Biblia serikalini, ila ndio wezi wanaongozwa kwa kuiba.
Mhm. Naam. Mm.
Watu wanaosali kwenye dini ndio dini zao zinaongozwa kwa kuiba, dini zote.
Mm.
BAKWATA wanagombania maslahi, au KKKT wanagombania maslahi.
Mhm. Mm.
Tumesikia mara kadhaa huko Arusha, hospitali zao zinafungwa, shule zinafungwa kwa sababu watu hawalipwi.
Mm. Wengine wanalalamika mishahara wana miezi mitano.
Haya, Wasabato wa wenyewe ndio hivyo hivyo, wezi wa kudumu.
Mm.
Haya, ukienda huko Roman Catholic kuna maeneo mengi tu ambayo nimesikia mimi personally yanapigwa hela.
Mm.
Kwa kama dini ingekuwa inalea watu, mambo yote yasingetokea.
Mm. Mm.
Dini ingekuwa inalea watu, watu wote walioko jela wanatoka familia za watu wa kidini.
Mm. Wote.
Wote.
Hakuna mtu kutoka kwenye matunguri kule.
Watu wote ukienda harusi zote wanazofunga mjini Dar es Salaam, zote wanakunywa pombe.
Mm.
Na wale watu wote wanaenda kwenye dini.
Mhm. Mm.
Ni waumini wa dini.
Lakini sio kama dini zinaruhusu wanywe, ni matakwa ya watu binafsi.
Sasa imani ili zimefeli.
Mm.
Haiwezekani umefundishwa kitu kwamba hiki ni kibaya kwenye mwili wako alafu uwe na matakwa binafsi. Maana yake hicho kitu kimefeli hakijaenda kwenye uhalisia wako.
Mm.
Ndio maana nasema kazi ya dini ni kukufanya ufiti kwenye society, sio ufiti kwenye ukuu na utimamu wako.
Mm. Mhm.
Hiyo ndio shida ya kidini.
Mm. Kwa hiyo kama umeambiwa usizini, unatakiwa uambiwe nyuma ya kuzini ni nini?
Kwanza achana na nyuma ya kuzini ni nini.
Eh.
Usizini maana yake kuna kitu ufanye ili ufiti kwenye community.
Mm.
Lakini ilitakiwa uambiwe kwamba wewe nguvu unazozalisha uzigenerate ziende sehemu ya juu ya mwili, sio zisiende sehemu ya chini ya mwili.
Mhm. Mhm. Mm.
Na ulitakiwa uambiwe kwamba kuzini sio kufanya ngono.
Mm.
Kuzini ni kufanya kitu chochote ambacho kinashusha thamani ya utu wako. Ukinywa pombe umezini, ni zinaa.
Mm.
Kwamba unaenda kinyume na kingdom yao, labda nitumie hiyo.
Na utu.
Ulimwengu unaongozwa na falme tofauti tofauti.
Mhm. Mm.
Kila ufalme una funguo na masharti yake.
Mm. Mm.
Sasa mwanadamu kama mwanadamu, ili awepo ulimwenguni, ana ufalme wake, na maisha ya ulimwenguni ni ufalme mwingine.
Mm.
Kwa hiyo ili uweze kufiti kwenye maisha ya ulimwenguni, lazima uchukue funguo zako uunganishe na funguo za ufalme wa ulimwengu ndio uweze kuishi ulimwenguni.
Mhm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo hii hauhitaji kuambiwa kwamba usizini. Unatakiwa uambiwe tu kwamba bwana, zinaa ni hizi zifuatazo. Ukinywa pombe ukalewa ukaendesha gari vibaya, utapata ajali, utaondoka muda ambao hukupangwa.
Mm.
Ukivuta matakataka yakakujia kichwani, unaweza ukajiua au ukaendesha mapikipiki kama vijana wa siku hizi wanavyoendesha na kufa.
Mm. Mm.
Sio, umenipata?
Mm.
Yaani wanajiondoa kabla muda wao kuondoka hujafika.
Mm, okay.
Sasa hii yote, watu wote wanaofanya matukio yote wanatoka kwenye dini. Maana yake kisaikolojia ni kwamba hawa watu walikuwa wanakuwa designed kufiti kwenye society, sio kufiti kwenye ukuu wao.
Mhm. Mm.
Kitu pekee dini inafanya inapokuambia usizini, usiue, maana yake unifanye ni fiti kwenye society.
Usi Hiyo unifanye ni fiti kwenye, mbona kama sikuelewi?
Yaani usiue, maana yake ni kwamba nikiua kwenye jamii sifai kuwepo,
Eh. Ah, yaani utaonekanaje kwenye jamii?
natakiwa nifungwe jela.
Kumbe unatakiwa ujifunze utu, ujifunze utu.
Yes, nijifunze kuishi ukuu wangu, sio uduni wangu.
Okay. Kwa hiyo ukijifunza kuishi kwenye ukuu wako, utampenda Msabato, utampenda mlokole, Muislamu utampenda, utamuita kafiri, Msabato utamuita mataifa mtu mwingine.
Yes. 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 Yes.
Ndio maana yake.
Yes. Sasa ndio maana nakwambia dini imetengeneza wapumbavu. Sio kwamba imesaidia wazazi kulea watoto, imetengeneza wapumbavu. Kwa sababu focus ya dini ni kukufanya ufiti kwenye society, sio uishi kwenye ukuu wako.
Mm. Kwenye ukuu ujikuze.
Ndio nimekuuliza hivi, nionyeshe amri yoyote ambazo wanaita za Mungu inayosema utajirike, ukue, upevuke, uneemeke.
Mm. Mm.
Nionyeshe amri. Maana msingi wa mafundisho yote ya kidini yako kwenye amri 10. Na hizi amri zote 10, hakuna amri inayokufanya wewe uishi katika ukuu wako. Zote zinakufanya ufiti kwenye society.
Mm.
Usitamani mke wa jirani yako.
Kwa nini sikufundishe kwamba tamaa inapokuijia unatakiwa uikonvert tamaa kuwa kitu fulani? Kwa nini tunaniambia nisitamani mke wa jirani yangu? Maana yake nisiwe na tamaa hii niweze kufiti kwenye society, maana watu hawataki watu wanaotamani wake zao.
Okay. Kumbe watu walioandika purposefully,
Lengo ilikuwa ni kufanya watu wafiti kwenye society. Sio kwamba wewe uishi kwenye utimamu wa ukuu wako.
Lakini tukiangalia tamaduni za Kiafrika, hata kama Biblia au Quran zisingekuwepo, vipi kumchukua mke wa mwenzio iko right kwa tamaduni za Kiafrika?
Never. Yeah. Yes. Kwa tamaduni za Kiafrika watu walikuwa wanafundishwa kuishi katika ukuu wao. Ndio maana ukawa unasikia Waafrika tunasema kuna mashujaa. Sio, umenipata? Alafu Afrika tulikuwa na utamaduni, vijana wanapokuwa wanakuwa, kuna utamaduni ulikuwa unaitwa watafuta njia. Wazee wanakutuma uende kwa mzee mmoja hadi mwingine ujifunze siri na ukuu wa ulimwengu.
Okay.
Sio, umenipata? Na wewe unatambulika kwa heshima hiyo ya kutafuta njia. Sasa siku hizi njia watu hawatafuti.
Okay.
Siku hizi wanatakiwa kukariri amri. Unajua kukariri amri na kutafuta njia ni watu wawili tofauti. Mmoja yuko theoretically, mwingine yuko practically. Ndio maana watu wa dini wakisikia vitu tunavyozungumza, wanazungumza zungumza maneno yasiokuwa na kichwa wala miguu, kwa sababu wako theoretically. Mimi nazungumza vitu ambavyo nimefanya research practically, sio theoretically. Sio, umenipata? Sasa hiyo ndio changamoto ambayo unakuta tuko nayo. Kwa hiyo tunapoelekea na tulipotoka, dini imesababisha tumekuwa na jamii mbaya na watu wabaya kupita maelezo, kwa sababu watu walikuwa wanaishi unafiki wa kufiti kwenye society, ili hali ndani yao hawana hivyo vitu.
Lakini
Kwa mfano, wewe umeparticipate kwenye mambo ya Sabato na madini mengine, umeona watu wakiwa wanaenda kanisani Jumapili ndio wanataka wapendeze ili waonekane rich, waonekane wenye mafanikio.
Okay. Okay.
Maana yake ni unafiki wa kufiti kwenye society, uonekane una maisha, ili hali ndani kwa ndani hawana maisha. Wewe ni shahidi, wakati naandika hiki kitabu hiki cha Dira ya Mjasiriamali, hiki kitabu niligawa mimi kwenye makanisa na misikiti kopi 800 ambazo hakuna mtu alinilipa hata 100.
Hicho kinaitwa yeah, naam, Dira ya Mjasiriamali.
Kuzalisha kitabu hiki kimoja ilikuwa inagharimu shilingi 13,000, lakini niligawa kopi 800 kwa hela yangu. Kwa nini? Ni kwa sababu kwenye hayo makanisa watu wanaenda kusali, ila ndani kwa ndani wanaumia, ni maskini, hawana maisha, hawana uelekeo. Nikaandika hiki kitabu
Dira ya Mjasiriamali wa kisasa.
Dira ya Mjasiriamali wa Kisasa, alafu na kingine hiki cha Mwache Aende. Umeona bwana?
Naam, naam.
So kwa nini niliandika vitabu hivi? Ni baada ya kuona kwamba kule hao watu wanakosali na kuswali kuna unafiki wa kuwafanya wafiti katika society, lakini hakuna uhalisia wa kuwafanya hawa watu wafiti katika maisha yao.
Ya ukuu.
Wanawaambia mjitume, fanyeni kazi siku sita, wengine wanasema, lakini hawawapi practical things za wao wafanye nini ndani ya siku sita. Umenipata?
Na wanahitaji zaka na sadaka.
Yes, nionyeshe kanisa ambalo limewapa watu wake practical things za kufanya, vitu practical vya kufanya ili wafanye kazi siku sita. Nionyeshe mwongozo waliopewa.
Sikuwahi kuona kwa miaka yote.
Kwa hiyo ni maneno tu theoretical, fanyeni kazi siku sita, maneno ili ufiti kwenye society. Kwa hiyo dini haijawahi kutengeneza malezi ya kufanya watu waishi katika ukuu wao. Hiyo ndio challenge ambayo ipo. Yeah.
Naam, naam. Sasa unajua kumekuwa na mjadala mkubwa mitandaoni kwamba ndio watu wanaona dini zinapelea kwa baadhi ya mambo, hasa vijana.
Yeah. Mm. Mm.
Wengi wanaona dini zina uongo mwingi, hazina uhalisia kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Mm.
Wakiacha dini watawalea vipi hao watoto wao?
Sasa hiyo ndio changamoto ambayo ipo. Ni changamoto lakini sio changamoto.
Wao wamezaliwa kwenye dini, yani watatumia mfumo upi sasa
Sio wamezaliwa kwenye dini, wamezaliwa kwenye minyororo ya ujinga.
ya dini?
Dini ni ujinga, minyororo ya ujinga. Kwa sababu kama kitu hakikufanyi uishi katika ukuu wako, ina maana unapoteza muda wako wote wa maisha kufiti kwenye jamii na hujawahi kuishi katika ukuu wako. Wewe ni mpumbavu, unafurahisha watu wengine.
Au unaishi kwenye dini ya wazazi, unaogopa wazazi watanionaje nisiposali.
Yes. Yes.
Mjomba, shangazi atanionaje?
Yes.
Yeah, yes, that's a challenge.
Lengo ni ili ufiti kwenye society. Umeona, ndio lengo hilo. Sasa watu wa vijana wa Kiafrika wa Afrika wanapogundua kwamba dini wamepigwa, moja ya changamoto ambayo Waafrika wako nayo ni kwamba misingi ya zamani ya Afrika, watu walikuwa wanaanzisha familia kwa sababu wana falsafa binafsi.
Wamepigwa. Okay.
Ndio maana kuna koo huku kwetu Upareni, kuna koo zinaitwa Washana au watengeneza vyuma, Wakitala au ni watawala. Sio, umenipata?
Naam.
Na wengine na wengine na wengine, hiyo nimetolea mifano michache. Kwa hiyo misingi ya sisi wa Afrika kuanzisha familia, lazima kulikuwa na msingi wa falsafa binafsi kwamba unaanzisha familia ili iweje?
Naam.
That's a question to ask. Issue sio kuwa na mbegu na mayai ya kuzaa watoto. Swali ni unaanzisha familia ili iweje? Kwa Waafrika kwa asili familia ilikuwa ni project. Labda sisi tunataka kuwa waganga, mwanzilishi wa familia amenuia kwamba sisi ni waganga.
Okay.
Sasa hao wanaoondoka kwenye dini sasa ili walee watoto wao katika nje ya mfumo wa kidini, swali, wakati unaanzisha familia falsafa yako ilikuwa ni ipi? Ndicho kitu nimeandika na kuhubiri kwenye hiki kitabu cha Wazazi wa Faida.
Wazazi wa Faida.
Umeona bwana, kwamba unapoanzisha familia lazima uwe na falsafa. Ile ni project. Sasa ukishajua project yako kwamba mimi naanzisha familia kwa sababu hii, nitaanzisha na mtu fulani, mkakaa mkakubaliana, bwana, mimi ndoto zangu nataka tufanye kitu fulani kwenye dunia, project yetu ni hii. Umeona bwana, mtu ambaye ameanzisha familia akiwa na falsafa, huwezi kukosa kanuni za kulea watoto wako kwa sababu tayari una falsafa inayokuongoza.
Okay, inaishi ndani yako.
Wengi wanatumia dini wakidhani wanalea watoto kwa sababu hawana falsafa binafsi. Kwa hiyo wanatumia falsafa ya kidini.
Wachokonozi.